Naam, tumefika na ni katika gatuzi la Nairobi, maeneo ya Hurlingham, ambapo bondia kutoka nchi jirani ya Tanzania ambaye anajulikana kama Mandonga Mtu Kazi ametinga Nairobi na anataka kupiga mwingi na bondia wa humu nchini ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi. Kwa hiyo nimetinga sehemu hizi nipate kujua maoni ya mashabiki wa ndondi humu nchini. Karibu shehe bingwa.
Mimi kwa majina kwanza naitwa Henry Doangira, jina mtani ni Orain. Na nimefurahi sana kuwa hapa kwa 254 kuja kwa hii game ya Mandonga, lakini kwa Mandonga na mashabiki wengi, lakini mimi na support Mkenya mwenzangu anaitwa nani, David Wanyonyi, ndo mimi ndo shabiki wake sugu kabisa. Maanake unajua Mandonga ampiga mdomo sana leo, tunakuambia leo huku ako Kenya, huku hapana Tanzania, huku tutampiga second round knockout, tumwache nje.
Lakini Mandonga leo ametisha zaidi ya njaa ya masika, amefika sehemu hizi na mbwembwe mbala. Inamaanisha kuwa kesho Daniel Wanyonyi anaweza kuwa taabani aise.
Nakwambia Daniel Wanyonyi pia ni bondia, ako na titles mingi kwa kiuno chake. Na maanake ukiangalia hata records kwa Wanyonyi na Mandonga, Mandonga sioni kama anatosha mboga. Tunamuonyesha leo huku ni Kenya, ile mdomo ampiga pia sisi Kenya, sisi si watu wa mdomo, sisi ni watu wa kazi. Kesho akipanda pale kwenye ring atajua kwamba hapa Kenya hakuna mdomo, hapa Kenya ni kazi peke yake. Na tutamuonyesha kwamba next time akija, maanake hiyo mdomo anakuja nayo hapa kesho, kesho sisi tunaikomesha kabisa. Na mimi kama timu Wanyonyi, kesho mimi kama timu Wanyonyi leo nakwambia watu wote wale timu Mandonga na nani na nani, kesho muje KICC mujionee. Yes.
Labda ujumbe wako kwa shabiki ambaye anakutazama wakati huu pale mtaani na angependa kuhudhuria mechi ya Jumamosi ukumbini KICC itakuwaje?
Jumamosi itakuwa poa because kuna game zingine zitakuwa kadha wa kadha, hata kama ni charges pia tumeweka ile inaitwa kwa lugha ya Kilami tunasema pocket friendly. Maana kuna yale regular watalipa 500, kuna sehemu tutakuwa tumetenga VIP watalipa 3,000, sasa kuna ile VVIP wale sasa wenyewe wenyewe akina rais akina nani hao watalipa 5,000. So tumwambia it is come one come all. Mandonga pia ame hiyo mdomo yake pia at least sasa ameeneza boxing juu kidogo, ameipatia publicity. So we want to come and see. Tusijue sasa kama isiwe sasa ni mambo ya mdomo. Watu kesho waje wajione wenyewe, wajue vile mambo iko. Lakini sasa mimi na Wakenya wenzangu, Mandonga kesho tunambwaga round ya pili KO tunamwangusha.
Inamaanisha kuwa mtamzika.
Tutamzika. Kesho tutamzika. Hiyo kama kuna Tanzania kesho wanakuja kuona, wenyewe walituambia lazima, walituambia huko Tanzania mpiga mdomo sana. So wenyewe wa Tanzania wenyewe wametupatia ruhusa tumfundishe adabu hapa Kenya.
Kuna baadhi ya Watanzania wanasema kuwa Mandonga amekuja huku kuuawa. Kauli kama hiyo wewe unaichukuliaje?
Kauli kama hiyo, kama unajua sana sana kama sisi wa Kenya, unajua sisi tuko superior than Tanzania. That's why mtu wao akija huku kwanza washaogopa tayari. Na tutaonyesha kwamba we will prove them right. Mandonga kesho tuna tarehe 14 Jumamosi ukumbi wa KICC tunamzika Mandonga kabisa.
Da.
Yeah.
Kwa hiyo mnamzika?
Tunamzika.
Sawa, nitakusubiri sehemu hizo.
Safi sana, safi sana.
Mwenyezi Mungu akujalie siha njema.
Na wewe pia, na wewe pia.
Inshallah.
Asante sana.
Inakuwaje ikikumbukwa ya kuwa siku ya Jumamosi tutakuwa tunashuhudia pambano kati ya Mandonga Mtu Kazi akimenyana na Daniel Wanyonyi?
Wanyonyi alikuwa ni champ wa Afrika hapo mbeleni, akanyang'anywa belt na Mgana, lakini kwa saa hii tunataka tena ngumi yetu ya Kenya iweze kuinuka tena, ndio kwa maana tunamleta Mandonga Mtu Kazi. Unajua ni mtu mmoja wa kuchangamsha raia na kuchangamsha mafans, yuko na hype.
Yuko na hype.
Unaona hata kule kwao pia naona amefanya boxing ya kwao imeanza kuonekana, ndio tumemleta huku na sisi kama Good Crush tumemkaribisha aweze kutana na Mkenya mwenzetu Wanyonyi. Na hii Good Crush ni kampuni moja ya tumeianza juzi juzi, haijapanuka sana. Sasa tunataka ipanuke pia tuweze kusponsor boxing ya Kenya.
Labda shehe, kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Kwa faida mtazamaji, mimi naitwa Saidi Asmani, lakini kwa jina ile inajulikana sana famous ni John Banks. Yeah.
Sasa Saidi, ningependa kujua pia kwa mtazamo wako ni pembejeo zipi ambazo zinaweza kuwa na serikali kuhakikisha kuwa mchezo wa masumbi humu nchini imenogeshwa vizuri na vijana wakafaidika?
Nafikiria hivi majuzi umesikia president wetu akisema katika sports ataekelea mkono na atakuwa serious kwa sports. Kwa hivyo sisi naomba hata asiangalie sports ya mpira peke yake. Sports ni nyingi za kuinua mayouth. Akiwa kama boxing Kama boxing pia mtaani wa vijana wanaipenda sana, hata mpira vijana wanapenda sana. Kwa hivyo pia akiekelea mkono kwa boxing, vijana wengi watawacha kuwa idle, angalau pia sports Kenya iweze kuinuka.
Ujumbe wako kwa wale ambao siku ya Jumamosi wanataka kufika kule ukumbini KICC kushuhudia Mandonga Mtu Kazi akimenyana na Daniel Wanyonyi.
Daniel Wanyonyi ni mtu mmoja serious. Na Mandonga pia watu wasimdharau kwa vile vichekesho vichekesho yake. Pia naye akiamua Wanyonyi akaa vibaya pia anaweza anguka. Lakini nawaambia Wakenya kwa jumla wenye kupenda sports watokelezee waone kitu wazi. Hii ni ngumi haijawahi onekana hapa tena.
Na kule mtaani kuna vijana ambao wanaweza kuwa na mwenzi Daniel Wanyonyi na Mandonga Mtu Kazi, wanataka kuwa kama wao. Ni ujumbe gani ambao unaweza wapa vijana kama hao?
Ningewaambia wazidi kuwa kutembelea majim zetu za mtaani kama hapa Social Hall Momoria, Super Sports iliweza kutengenezea gym yetu ikaifanya renovation. Tunawakaribisha vijana wote waweze kuja, na pia kuna gym zingine mbalimbali, kuna Jericho, kuna Kariobangi, vijana waweze kuingilia sports wawe kama wao.
Kwa majina naitwa Taki ama OJ.
Nimeshukuru sana.
Mimi ni Mkenya lakini shabiki sugu wa Karim Mandonga.
Kwa nini wewe ni shabiki sugu wa Karim Mandonga na uko na wetu hapa ama mwenetu ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi?
Karim Mandonga kwanza unizuzua kwa misemo yake na vitendo vyake. Ni mtu mchapakazi. Hisia zake za ndondi zimefanya mpaka sasa ndondi ameipandisha juu nchi ya Tanzania. Yes.
Ukiangalia kwa undani unadhani tunakosea wapi? Kwa ajili umesema kuwa hali ya ndondi kule nchi jirani ya Tanzania iko juu ukilinganisha na humu nchini.
Nafikiri kwa wakati fulani Kenya ilikuwa iko juu sana kwa ndondi, na hata katika Olimpiki tuliwahi kupata medali ya dhahabu, na kuna wachezaji wengi sana wa Kenya wameenda kupiga professional wakianzia katika ile amateur boxing, na kuna mahali tulizembea hapa katikati. I think between the early 2000 mpaka the 2010 hapo tulilala kidogo kwa class juu ya officials. Yes.
Ujumbe wako kwa tineja kule mtaani yule ambaye angependa kuwa kama Karim Mandonga.
Karim Mandonga kwanza ni mtu, ni brand, ni vile unajipackage na vile unajiamini ukisonga mbele. Mimi tarehe Saturday, Jumamosi tarehe 14 nitakuwa ukumbi wa KICC Savo Ballroom kumpigia Mandonga Mtu Kazi debe kama Mkenya. Nataka apige Wanyonyi amalize kabisa.
Kwa hiyo utakuwa umetinga pale majira saa ngapi hivi?
Kama saa 10 na nusu nitakuwa nishaingia pale nikipiga juisi yangu ya passion, nikingojea sasa Mandonga afanye vile anafanya mambo yake.
Na umetisha.
Yes. Yes, Mandonga Mtu Kazi.
Sasa mimi nimeshukuru sana kwa mchango wako na Mwenyezi Mungu akujalie siha njema.
Asante sana station ya 254, tunawatambua.
Tumefika katika maeneo ya Eastleigh ambapo tumemzindikisha Karim Mandonga kukutana na mpinzani wake ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi, ambapo wakati huu tuko maeneo ya Eastleigh. Kwa hiyo kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Kwa majina mimi najulikana kama Jamal Bodi, ni mkurugenzi wa TKO Gym Nyayo Stadium na pia ni mmoja wa Good Thrush ambaye ndio imesponsor Mandonga kuja tour ya Kamkunji. Yeah.
Hiyo game ya Mandonga na Daniel Wanyonyi siku ya Jumamosi unaionaje?
Hiyo game ya Mandonga na Wanyonyi naona itakuwa fire, itakuwa moto sana, kana kwamba Mandonga ni bondia shupavu sana Tanzania, na Wanyonyi pia ni si bondia rahisi, ni bondia wetu wa Kenya ambaye tunamrespect sana. Alikuwa African champion na kwa sasa bado anaendelea kwa mazoezi na nini, ni bondia shupavu pia, si mchezo.
Kwa heshima yako unaweza nihadisia umuhimu wa ujio wa Mandonga ndani ya nchi ya Kenya kwa sababu ya masumbwi?
Ni muhimu sana Mandonga kuja kwa sababu tumeona kwamba Mandonga ame hype sana boxing upande wa Tanzania na boxing imeinuka sana. Sasa tumemleta huku Kenya pia hype boxing iinuke, na vile umeona leo, umeona mtaani vile watu wametoka mpaka crowd tumeshindwa kucontrol, imekuwa ina hype kabisa, na hiyo ni kumaanisha boxing itaenda juu sana.
Na ningependa kujua, tuseme kwa mfano kule mtaani kuna kijana ambaye anajaribu kumuenzi Mandonga Mtu Kazi. Wewe kijana kama huyo unaweza mwambia nini?
Vijana mimi nawahisia kwamba boxing ni sports nzuri sana. Mimi kwanza nikiwa vice chairman wa Amateur Boxing Kenya, I mean Amateur Boxing Nairobi, na sisitiza sana vijana wajitokeze kwa wingi, na boxing ikichezwa vizuri italipa na mtu atapata maisha mazuri, na pia inafanya vijana wawe na discipline. Yeah.
Kwa mtazamo wako, unadhani ni pembejeo zipi ambazo zinaweza wekwa kuhakikisha kuwa mchezo wa ndondi humu nchini imenogeshwa?
Mchezo wa ndondi huku Kenya inatakiwa kwanza Ministry of Sports ambaye tunamsisitiza sana Ababu Namwamba awe kipaumbele kwa kupromote sports, na tunajua ni kijana ambaye ana nia nzuri na ata promote sports. Upande wa pili ni kufanya na ofisi ziwe ni ofisi transparent. Kijana akiwa ni mzuri katika ndondi asukumwe, asonge mbele. Kama mimi nasukuma vijana wa Kibra Olympics ambayo wanacheza, wametoka namba 3 kwa ligi ya Kenya na wako wana train pale Kwale TKO gym, na sisi tunawapromote, tunawanunulia ma uniform, tunawanunulia ma gloves, na pia tunataka ma sponsors wajitokeze wa promote hii sport ya boxing na tutafika mbele.
Tukikunja kunja jamvi, ningependa kujua kwa heshima yako, kule mtaani kuna wale vijana ambao ukiona unapata kama wamepoteza matumaini na vile vile wanajihisi ya kuwa maisha hayaendi. Ujumbe wako kwa vijana kama hao inaweza kuwaje?
Mimi nawasisitiza vijana wasi lose hope in life, wawe dedicated na life is what you want it to be. We mwenyewe uking'ang'ana useme maisha yangu itakuwa hivi, itakuwa hivyo. Sisi wenyewe tumetoka huku mtaani na tumesonga, tumefika pale tumefika kulingana na kujikaza. Kwa hivyo vijana nawaomba, na sports, umuhimu wa sports inaleta discipline, inaleta discipline ya hali ya juu, na ikileta discipline na dedication na uwe unajikaza, mambo itakuwa shwari. Yeah.
Nimeshukuru sana Shehe. Sasa tukimalizia malizia, labda kwa muktasari, ujumbe wako kwa wapenzi wa ndondi wale ambao ama tuseme Jumamosi wanaweza taka kufika kule sehemu za KICC ndio angalau wapate kushuhudia Mandonga Mtu Kazi akimenyana na Daniel Wanyonyi.
Nawasisitiza mashabiki wa masumbwi na Wakenya kwa jumla wajitokeze kwa wingi tarehe 14 ambaye ni Jumamosi. Ndondi itakuwa pale KICC na mnakaribishwa wote, mjitokeze mshabikie Wakenya wetu, tusonge mbele.
Nimeshukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema.
Amen.
Ni president wa Kenya Professional Boxing Commission, na tuko na furaha sana kwamba wakati wa Saturday tutakuwa na pigano kati ya Mandonga na former African champion Wanyonyi. Itakuwa pigano ambalo la maana sana katika nchi yetu ya Kenya. Alafu kutakuwa na champion wetu vile vile, naye alikuwa African champion Rayton Okwiri, atacheza vile vile na champion wa Tanzania, na mapigano mengine ya kutoka watu wametoka Mauritius, wametoka Bahamas, wametoka Congo, wametoka Uganda, different countries. Kwa hiyo sisi tuna hakika tumeanza vizuri mwaka na tunajua kwamba kalenda yetu itakuwa very tight na tutahakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa very busy wakati huu wa mwaka ili waweze kuwa na mapigano mengi ya kutosha.
Mheshimiwa Ndolo, ningependa kujua kwa heshima yako ni mikakati zipi ambazo mliweka kuhakikisha kuwa Mandonga Mtu Kazi amefika huku Kenya salama wa salmin na kushiriki mchezo wa Jumamosi?
Tulianza mapema, tulianza kutoka last year, tukamwambia na yeye akawa amejitayarisha. Unajua mtu huwezi kumpatia short notice. Kwa from last year alikuwa anajua kwamba atacheza, na we mwenyewe umeona amejimarket mwenyewe, na sasa kazi imebaki ni pale kwa ile ring yenyewe. Basi tutaona ni nani atakuwa mtu kazi ama nani watakuwa watu kazi.
Wanasema nani atakuwa wigo na nani atabaki kuwa mzigo.
Basi.
Ukiangalia nchi jirani ya Tanzania kwa ulingo wa ndondi wanaupiga mwingi sana, inamaanisha kuwa wameendelea vizuri ukilinganisha na hapa Kenya. Hivi sisi tulikosea wapi?
No, wao wameenda mbele kwa sababu ma sponsors wamekuja, ma TV zimefanya kazi, watu wa habari wanasaidia, lakini sisi tungeomba Kenya na serikali iweze kuona kwamba waende katika kila mchezo, sio mambo ya athletics peke yake. Michezo ni michezo, kwa hiyo waende katika kila hali ili waweze kusaidia wana michezo wote katika Kenya.
Mikakati zipi ambazo zinaweza wekwa kuhakikisha kuwa mchezo wa ndondi umeimarishwa humu nchini?
Kwanza ni discipline, pili ni kuweza kuwa na ukweli, tatu ni kuweza kupata sponsors, nne tuweze kuwapatia vijana training ya kutosha kutoka kwa grassroots. Tano ni lazima serikali iweze kuona na ikuwe na ukweli Wakati wa kuweza kusaidia hawa vijana ambao wako na shida na ina create jobs. Hiyo ndio kazi itakuwa.
Tukitiatia nukta kwenye makala haya, tukimalizia malizia, ningependa kujua ujumbe wako kwa kijana kule mtaani yule ambaye anataka kujitosa kwenye ulingo wa ndondi na kuhakikisha kuwa ameng'ara zaidi, inakuwaje?
Kwanza ni lazima ukuwe sawasawa, unakwenda kwa training kila siku asubuhi na jioni. Pili, ukuwe na discipline. Tatu, usikuwe na haraka ya maisha. Nne, ni lazima ujue maisha yako ni ya maana zaidi ya raha ambazo wengine wanajiwekea. Tano, ni lazima upige kalenda yako, unataka nini kwa hii dunia. Kwa hiyo ningeomba vijana wakuwe na discipline, wajiweke katika mchezo ili waweze kuangalia maisha yao yatakuwa namna gani. Sasa hii Mandonga yuko mbali, Wanyonyi alikuwa African champion, anafanya biashara zake, wako mbali. Kwa hiyo na wao wanaweza kuwa kama hawa kina Mandonga, waige vile kina Mandonga wanafanya sasa.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanapania kuhudhuria mechi ya michezo ya ndondi Jumamosi kwenye ukumbi wa KICC inakuwaje?
Wakati tikiti mapema, kwa sababu mambo inaenda haraka sana, ukumbi utajaa, ikijaa mlango umefungwa. Kwa hiyo mkuja haraka sana. Hii pambano sio mchezo, hii ni mtu kazi, na Kenya wako tayari kuhakikisha Mandonga amerudi nyumbani akilia.
Nimeshukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalie siha njema. Naam, nimefika na ni katika gatuzi la Nairobi maeneo ya Hurlingham ambapo nataka kupiga longa longa za hapa na pale na gwiji wa michezo humu nchini ambaye anajulikana kama Twiga, jina la majazi, lakini kule mtaani ama tuseme jina lake halisia ni Arocho. Kwa hiyo Arocho, itakuwaje?
Safi kabisa, nimetulia, ndio, niko tayari kabisa.
Umetulia, uko ngangari? Nimeona kumekuwa na kikao hapa ya Mandonga na waandishi wa habari. Ametisha zaidi zaidi ya njaa ya masika. Unaonaje mchuano wa ndondi ambao utafanyika Jumamosi?
Kwa mtizamo wangu itakuwa na mvutio mkubwa kwa sababu Mandonga unajua ni mtu ambaye anawavutia wengi hasa katika mitandao ya jamii. Ni mtu ambaye anajua kujieleza, anajua kuuza mechi zake, na ndio nadhani sababu kubwa yeye kufika hapa Kenya. Sidhani kama Mandonga amekuja kwa sababu ni mwanamasumbwi ambaye ni tajika ama ni mwanamasumbwi ambaye ana uweledi katika ulingo. Nadhani amekuja kwa sababu ya ile kufahamika kwake ama kujulikana kwake. So na kwa mtizamo wangu itakuwa mechi ya kusisimua.
Nimeongea na mashabiki kadha wa kadha na vile vile nimeongea na Mheshimiwa Ndolo ambapo tumeongea maneno mengi kuhusiana na hali ya ndondi humu nchini. Sasa kwa mtazamo wako, nadhani pembejeo zipi ambazo zinaweza kuhakikisha kuwa mchezo wa ndondi humu nchini umeboreshwa?
Shida kubwa ni uwekezaji. Sidhani kama shida ya nchi yetu ya Kenya huwa ni talanta, kwa sio tu kwa ndondi, nadhani kwa michezo mingi. Nadhani shida kubwa mara ni uwekezaji, hamna senti. Ikiwa mshikadau mkuu ambaye ni serikali ataweza kuwekeza, kuhakikisha kwamba anaweka senti ili kuweza kupata miundo misingi, tuweze kuwa na maeneo ya mazoezi kwa ndondi na hasa pia kwa michezo zingine. Mimi na imani kwamba tutaweza kuwa na ndondi nzuri hapa kwetu Kenya. Lingine labda pia ni nidhamu. Nadhani pia nidhamu hasa kwa uongozi kidogo huwa ina shida, nidhamu ya kuweza ku senti ambazo zinaingia. Ikiwa serikali itawekeza ama kuna wawekezaji wa binafsi ambao watakuwepo, lazima kuwe na nidhamu ya kuweza kutumikia zile senti vile ipasavyo, na vile vile wachezaji wetu pia kuweka nidhamu yao.
Ujumbe wako kwa tineja kule mtaani yule anataka kujitosa kwenye ulingo wa ndondi na hakikisha kuwa ameupiga mwingi.
Kwa yeyote tu yule, awe mchezaji mchanga, kitu awe anacheza ndondi, kandanda, anacheza michezo yote tu, nidhamu. Lazima ujue ni nini hasa ambao unataka na uwe na nidhamu yako na mazoezi. Mazoezi ni muhimu kwa sababu inakuweka tayari kwa chochote kile. Na basi pia himizo kwa serikali, lazima tukahakikisha kwamba tunaipa michezo nafasi yake ambayo ni muhimu, sio tu kwamba inakuwa tu ni kama kitu ya kando. Michezo lazima ikapewa nafasi yake kwa uwekezaji na vile vile kuhimiza makampuni kadha wa kadha. Serikali lazima itahimiza makampuni kuweza kuwekeza kwa michezo.
Tukizingatia mchezo ambao utafanyika ukumbini KICC Jumamosi, ujumbe wako kwa mashabiki wa ndondi Humu nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla, wale ambao wanapania kuhudhuria michezo?
Lazima tukaja. Unajua michezo kando na ushabiki tu, wewe shabiki ambaye unaenda unaisaidia kukua. Ikiwa utapewa kiingilio, utatoa kiingilio chako, itachangia pakubwa kukuza michezo yote. So nazidi kuwahimiza tu mashabiki wa ndondi na hata wale ambao labda hawajakuwa mashabiki kuweza kufika pale KICC na kuweza kushuhudia pambano hili ambalo kwa mtizamo wangu utakuwa wa ajabu.
Tukimalizia malizia zile harakati za kutia nukta kwenye makala haya, ningependa kujua jina Twiga lilitokea na nini?
Ni namna ya kubashiri. Kando na kucheza kandanda, nadhani pia nina uzoefu na kuelewa mengi ambayo yanafanyika kwa kandanda. Sasa mimi hutoa ubashiri wangu na mara nyingi namshukuru Mungu kwamba yale ambayo nasema huwa yanatendeka.
Unagonga ndipo.
Inagonga ndipo. So na basi pale nikajipatia jina kwamba mimi ni Twiga na kazi yangu ni kuweza kuyaona yale ambayo yatatendeka hasa kwa kandanda, kwa sababu ndio mchezo ambao nimeweza kunoga ndani.
Sasa nimeshukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalie siha njema.
Asante sana nawe pia.
Inshallah.
Okay.